Haya, mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Mje wapenzi wangu, wapendwa wangu, eh? Mje jamani, mje jamani, jamani. Haya basi, vipenzi vangu, leo nimemleta kwenu Bi Isha Mashauzi. Bwana Isha Mashauzi bwana ana balaa dada. Maana wiki hii alikuwa anataka trend yeye tu huko mitandaoni. Alikuwa anataka atrendi yeye tu mitandaoni. Yaani atrendi yeye tu mitandaoni peke yake. Na kweli amejua kutrendi dada huyu. Maana sio dada, shangazi huyu amejua kutrendi. Bwana Isha Mashauzi bwana, jana bwana alifanyiwa interview. Juzi kati alifanyiwa interview. Baada ya kufanyiwa interview, kwa sababu Isha Mashauzi mchokijua kwamba kwa ambao mnajua na kwa ambao hamjui, Isha Mashauzi ni ana restaurant, ni mpishi, ni anapika. Kama unavyoona Shilole ana Shishi Food, basi na huyu ana restaurant yake inaitwa Tamtam Food. Isha Mashauzi bwana anapika baadhi ya vyakula kama mnavyomuona anavyopika Shilole au anavyopika Isha Bueti, na yeye Isha Mashauzi ana restaurant chake kinaitwa Tamtam Food. Ndo bibi huyu anapika, anapata riziki zake, anapata 200 300 yake ya kumlea kibenteni wake na watoto wake. Sijui mnanielewa. Basi bwana, wiki hii wakati anafanyia interview aliulizwa, kuna swali la uzushi au la uchokozi akaulizwa, akaambiwa kwamba kupika Dar es Salaam hii wewe unashika namba ngapi kwenye nafasi ya kupika? Kwa sababu tunawajua kuna wapishi wanaopika ni wengi, Kuna makateli wengi wanaopika. Kwa hiyo bibi huyu akaulizwa swali lile. Baada ya kuulizwa akajibu kwamba kwa Dar es Salaam hii hakuna mtu ambaye anayejua kupika kama yeye. Ukiachana na hao wapishi wanaopika tunawafahamu, kina Esha, kina Shilole, kina nani, hata nyie mliokuwepo majumbani, nyie wanawake mliokuwepo majumbani, hakuna mwanamke anayejua kupika kama yeye Isha Mashauzi. Sijui mnanielewa. Na amesema anapokuwa jikoni anakaa jikoni atoki. So ile umeingia jikoni kidogo umetoka au umewachia wadada wa kazi. Kwa amesema hakuna mwanamke anayejua kupika kwa Dar es Salaam hii isipokuwa yeye peke yake. Yaani yeye peke yake chakula chake ndo kizuri na kina testi. Sijui mnanielewa. Yaani chakula chake kizuri na kina testi ya ajabu. Yaani hakuna mtu ambaye anamfikia kupika. So nyinyi mliokuwa majumbani wala nyinyi wenye nini sijui vikefu vyenu, restaurant vyenu, migahawa yenu, hamjui kupika. Anayejua kupika ni yeye, namba 1 yeye, namba 2 yeye, namba 3 yeye. 4 mpaka 5 anakamata yeye, nyie hamuogopi. Kwa nyinyi wengine huwa mnachemsha chemsha tu, mnaloweka loweka. Yeye ndo anapika kama hapo mnavyomuona. Eti hiyo ndo chukuchuku. Michuzi chwe haieleweki. Chukuchuku imepooza, chukuchuku ina rangi ya njano, si kati ya binzari manjano tu humo, michuzi mepesi, chukuchuku, lakini chukuchuku unaikuta imekuwa nzito, imekuwa pambe. Kwanza mimi mwenyewe kanipanikisha. Acha tu hao mashabiki aliowapanikisha huko Instagram wapi, baada ya kusema hivi watu wakaanza kumchamba, kumshushia vichambo. Unapika nini wewe? Tushaikula chakula chako, chakula hakina ladha wala hakina sura wala hakina rangi. Chakula kieleweki, kimetengwa kwenye sahani, kimetengwa kwenye bakuli, kwenye sinia, kieleweki. Chakula kikikaa kinafanya kukutisha. Chakula ukimwekea mtoto umemtengea analia, kinamzomea. Chakula hakieleweki, chakula kinazomea wageni. Ujifanye wewe unajua kupika, unajua kupika nini Isha wewe? Mimi mwenyewe umenipanikisha, ndio maana nakushushia kichambo wewe shangazi. Wewe unajua kupika, labda unajua kulia kibenteni wako, lakini sio kupika. Watu tunapika mpaka tunapika tena, upo. Yaani tunapika mpaka tunapika tena, alafu hata hatujisifii. Alafu sisi hatuachiwi dada wa kazi kupika. Mtu unapoona time hii natakiwa kula chakula, mimi mwenyewe chakula changu fresh kizuri, naingia jikoni mwenyewe napika. Wewe Isha unapika nini? Yaani mimi mwenyewe umenipanikisha, ndio maana nakuchamba. Ukiachana na wale waliokuchamba kule Insta, uliwapanikisha na mwenyewe nakuchamba. Unapika nini dada? Unapika unachemsha. Kwa hiyo eti oh, chukuchuku hii ukipata na ubwabwa au na ugali wa sembe, shoga yangu hujui kupika. Hiyo ndo chukuchuku alio hatujaliona lost. Tukiliona lost hatari. Kuna siku nilipita hapo kwako nikala ugali na zile shingo. Mama, ugali ni mbaya huo. Ugali haueleweki. Maana ninapozungumza ugali sio ugali, nazungumzia zile mboga. Maana ugali ni mboga. Mboga hazieleweki. Mboga zako hazina testi ya vile, testi yake ni ya kawaida. Hata mimi nikiamua nikae jikoni nipike, napika vizuri kuliko hata wewe ndugu yangu. Maana tulikuwa tunataka kukuchamba, lakini acha tu tukuchambe. Ndio ukatuambie kwamba sisi wanawake wenzio hatujui kupika kwa Dar es Salaam hii, tulikuwa majumbani na wenye migahawa, wewe peke yako ndo unajua kupika. Unapika nini wewe? Unakipika kitu gani? Na mwanaume wako naye akakusupport, kweli kwa Dar es Salaam hii huyu ndo namba 1, namba 2 na kila kitu. Yeye ndo anajua kupika kuliko wanawake wote. Wewe baba muogope Mungu wewe. Muogope Mungu. Mamako si uko Dar es Salaam wewe, Kibenteni wewe. Mamako kwa pia hajui kupika kama anavyopika Isha.
Au ndo utamu wa Yesu umekukolea basi tena wewe unaanza kulopoka unamsifia huyo mwanamke kwa kila kitu. Maana huyu kaka anapata dhambi. Mimi nilishangaa ile interview yake ya siku ile, anaulizwa Isha ni mwanamke wa namna gani, anajibu swali lingine, oh, Isha ni mwanamke wa nne kwa mwanamke mmoja. Sisi Waislamu tumeambiwa tuoe wanawake wanne, lakini Isha ana sifa zote nne, kwa hiyo siwezi kuoa mke wa pili, wa tatu wala wa nne. Kwanza unamkufuru Mungu, upo. Yeye Mungu huyo ni mwanamke kama wanawake wengine. Mpaka Mungu anasema muoe wake wa nne, ina maana anajua yule mmoja hawezi kuwa na sifa zote. Sasa we nani mwenye pua kaa golongondo ukaseme kwamba Isha ana sifa zote za kuwa, yani kabeba sifa za wanawake wanne, kwa hiyo huwezi kuoa wanawake wanne kwa sababu Isha ana play part zote za wanawake wanne. We nani mwenye sura mbaya, mwenye sura nzito kaa uji wa muogo, ueleweki, sura imekukakamaa kaftari ya magimbi, ukaseme we unamkufuru Mungu we kaka wewe. Hata kama utamu wa Yesu umekukolea au kulelewa unakolelewa, viatu, nguo, kadhalika, kula unakokula, ndo mkufuru Mungu useme kwamba Isha kabeba sifa za wanawake wanne, kwa hiyo huwezi kuoa wanawake wanne. Kabebaje hiyo sifa za wanawake wanne? Ingekuwa hivyo basi watu wasingeoa wanawake wanne. Mtu akimwangalia mwanamke mmoja huyo huyo kabeba sifa za wanawake wanne, basi anaishi naye huyo huyo. Ni muongo, afu unamchuna tu dada wa watu. Wewe kibenteni unamchuna dada wa watu, huna lolote. Wewe ni unamchuna dada wa watu. Hivyo yani. Upo kimaslahi na ndio maana unamsifia na yeye mwenyewe hapo kwa mjinga. Wanawake sisi tulivyokuwa wajinga, ukisifiwa tena unajiona wewe ndo wewe, nakwambia unajiona kila kitu ndo wewe. Yaani unajiona wewe ndo wewe. Kwa shoga yangu Isha kupika wewe hujui, unapika tu kawaida, tena wewe upiki, unakoroga. Maana kuna kupika na kuna kukoroga. Kuna watu wanapika wewe. Kuna watu wewe unapika namna hiyo mikucha, namna hiyo uko jikoni unapika na mikucha imekuchomoza kaa jini makata, useme unapika mkono wa kulia wa kushoto wote umebeba mikucha. Napika mimi, unapika unawalisha uchafu wewe. Unapokata vitunguu, unapokata nyanya na mikucha hiyo, wewe unapika, unawalisha uchafu dada. Ukaa ujisifie unapika, unapika kitu gani wewe? Unapika kitu gani wewe? Una lolote wewe unakoroga ama unachemsha, lakini sio kupika. Wakiitwa watu wanaopika, hasa wanaopika kwelikweli, wewe utoki. Hivyo ukinuna nuna dada yangu, ukicheka cheka, ukilia lia, lakini wakiitwa watu wanaopika wewe utoki. Yani chakula chako unaona kitafuata sijui top nisemeje, top yani kitakuwa sijui namba ngapi, utoki. Kwa sababu kuna watu wanapika ukila mpaka unasikia kizunguzungu, ubongo wote unaona sijawahi kuonja kitu cha namna hii, sijawahi kuonja chakula ya namna hii. Ubongo unapata taarifa, medula oblongata inapata taarifa jinsi chakula test unachokionja. Lakini wewe ukajitia unapika, ndugu yangu, unapika kitu gani wewe? Wewe unachemsha, wewe upiki. Kwa wewe huyo mwanaume wako alokusifia, wote mnasifiana kwa sababu mwenzio anakusifia ana maslahi kwako anayoyapata. Kama hivyo anakula, anavaa, analala bure, analipi kodi, kila kitu ni wewe, na ndio maana anakusifia. Lakini kwa sisi wanawake wenzio hatukusifii, ndo kwanza.